Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona ndugu zangu wamekuwa wakali sana na wamekuwa na hasira kusema kwamba nimemsingizia Mohamed Bachu kuwa amemkufurisha Mama Samia. Sema hajamkufurisha Mama Samia. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Sasa mimi nashangaa ndugu zangu hawa waliokuwa wakali na hasira, kwani hawajaenda kutizama ile klipu ya Mohamed Bachu yote? Nafikiri watu wamekuwa vivu siku hizi, hawapendi kutizama klipu mwanzo mpaka mwisho. Mohamed Bachu ana klipu yake ya mwanzo aliyoitoa hiyo, aliyozungumza mambo ya Mama Samia na hayo mambo ya kufuru zilizopatikana anavyodai yeye, na hiyo klipu ina takriban dakika kama 44 mpaka 45 hivi. Sasa katika hiyo klipu amezungumza mambo mengi yeye, lakini mimi sikuwahi kukata klipu yake kuileta katika ile klipu niliyomjibu mara ya mwanzo, sikuleta kile kipande cha yeye kumkufurisha Mama Samia. Ndio sasa watu wengi wameona kwamba hakuna kitu kama hicho. Ukitaka kujua kwamba huyu Mohamed Bachu amemkufurisha Mama Samia, nenda katika ile klipu yake ya mwanzo ambayo kwamba ina takriban dakika 44 yaelekea 45. Ukifika kwenye ile klipu, skip ile klipu, peleka haraka uende moja kwa moja kwenye dakika ya 31. Anza dakika 31 mpaka dakika ya 41, dakika 10 tu, lakini dakika yenyewe ianze dakika 31 mpaka 41. Usikilize yale maneno aliyozungumza huyu Bachu, utakuta yale maneno amemkufurisha Mama Samia wazi wazi, kwa sababu katika yale maneno ukiyasikiliza kwa makini utakuta amemkufurisha Mama Samia pamoja na mashehe, amemkufurisha mpaka mufti wa Tanzania, amemkufurisha Sheikh Abubakar bin Zuberi na mashehe wa mikoa mbalimbali, amewakufurisha Mohamed Bachu kwa yale maneno, kwa sababu amesema kwa mujibu wake wale waliozungumza walifanya kufuru, walikufuru kwa maneno yao ya kufuru. Akasema na hawa mashehe pamoja na mufti na mashehe wa mikoa ni lazima wawakemee wale watu waliozungumza yale maneno ya kufuru kwa mujibu wake yeye, kwamba wale watu maneno yao yalikuwa ya kufuru, na mimi nikasema wale watu hawajazungumza maneno ya kufuru. Yeye anasema wale watu wamezungumza maneno ya kufuru. Na hawa mashehe wa mikoa pamoja na mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi lazima awakemee wale watu. Kama hatafanya hivyo, basi na hawa mashehe nao watakuwa pia wanashare yale makosa ya wale, na makosa ya wale ni kukufuru. Kwa hiyo kama hawatanyamaza, na hawa nao pia watakuwa wamekufuru. Na akasema na Mama Samia naye lazima Mama Samia aende akawakanye wale watu kwa namna yote ile. Na kama Mama Samia hatawakanya, na yeye Mama Samia atakuwa ameshiriki katika makosa yale ya kukufuru. Kwa hiyo mashehe akiwemo mufti wa Tanzania pamoja na Mama Samia, wote hawa wameambiwa wataingia katika kushirikiana na hawa waliokufuru, watakuwa na wao pia wameshare kosa hilo kwa kunyamaza. Kwa hiyo ina maana Mama Samia, lau Mama Samia hatachukua hatua yote, basi na yeye atakuwa ameshiriki na wale kwa kukufuru. Na mashekhe wa mikoa pamoja na mufti, ikiwa hawatachukua hatua yote wala hawatasema lolote juu ya hii kadhia aliyoizungumza yeye, basi na wao pia watakuwa wameshiriki. Kwa hiyo huyu amewakufurisha watu wote kwa mujibu wa akili yake, kwa maneno ya wale waliozungumza ni maneno ya kufuru. Mimi nikasema yale maneno hayajafika daraja ya kufuru. Hata yule aliosema kwamba nawaagiza malaika, hayo si maneno ya kufuru. Yule mwingine akasema rabbana atina fid dunya hasana, nikasema ile si kufuru, ile ni dua, wala hakusoma kwa mujibu wa aya. Nikafafanua vizuri sana haya masala, lakini watu sijui wamekuwa wavivu kusikiliza maneno na hawajui uzito. Kisha yeye anasema, yeye Mohamed Bachu katika maneno yake anasema kwamba haya maneno ni maneno ambayo kwamba yatakiwa kukanywa na kustopishwa ili mradi yasitokee tena. Fili hali yale anayozungumza yeye Bachu ndio atakiwa kustopishwa. Huyu Bachu, Mohamed Bachu, yale anayosema kwamba ile kusema kuambia watu kwamba hawa watu wanafanya kufuru, yeye ndio atakiwa kustopishwa, kwa sababu wale watu hawajafika kwenye daraja ya kufuru. Hata kama mtu ataweza kukosea neno, basi ni maneno ambayo kwamba hayajafika daraja ya kufuru. Yeye anawapachika watu ukafiri na kusema hawa washafika kwenye kukufuru. Na hawa viongozi akiwemo Mama Samia akamtaja kabisa kwamba rais wa Tanzania pamoja na mashekhe wa mikoa na mufti, maadamu hawatawakanya wale watu wala hawatachukua action yote, na wao pia watashiriki katika kule kukufuru.
Sasa kuna zaidi ya hapo? Kuna zaidi ya hapo? Kwa hiyo kama wewe hujatizama ile klipu, nenda kaitizame ile klipu apate azidi kuongeza viewers. Tizameni ile klipu, ingia katika ile klipu ambayo kama ameitoa, nafikiri imetoka kama siku moja ama mbili zilizopita. Ukiingia hapo ndani, songesha ile dakika mbele, uende moja kwa moja mpaka dakika 31. Anza dakika 31 kusikiliza maneno ya Bachu, dakika 31 mpaka dakika 41. Sikiliza maneno ya dakika 10 takriban yaliyoko ndani ya dakika 31 na 41. Utakuja kusadiki maneno unayoyasema ni kweli. Amemkufurisha Mama Samia kwa kumwekea masharti kwamba lazima achukue action, na amewakufurisha mpaka mashehe akiwemo Mufti wa Tanzania kwa kuwekea masharti kwamba ikiwa hawatachukua hatua na wao pia wako ndani ya kosa hilo la kukufuru. Ndio nikasema huyu amemkufurisha Mama Samia, amemkufurisha. Watu wamekuwa wakali. Kosa langu nini hapa? Na mimi nitarejelea tena na tena na tena, wallahi billahi watarahmani, nachukua na kiapo, kwa mujibu wa maneno ya Mohamed Bachu, ni maneno ya dhahiri shahiri, amemkufurisha Mama Samia kwa kuwa lazima Mama Samia achukue hatua kwa mujibu wa maneno yake. Lau Mama Samia hatachukua hatua, ameshamkufurisha. Wallahi amemkufurisha Sheikh Abubakar bin Zuberi na mashekhe wa mikoa kwa kuwapatia masharti lazima waende wakawakanya wale watu, kama hawatachukua hatua yote na wao watashiriki katika ukafiri. Maneno gani? Wallahi sikilizeni ile clip yake kisha mseme kama mimi nasema uongo. Sikilizeni kisha mseme mimi nadanganya, maana mimi sina time ya kuedit kutengeza kila wakati. Wakati mwingine mimi nakuwa na muda mchache sana, sina muda wa kuwawekea maklipu yote hapa. Kasikilizeni ile clip. Ningeliwaletea hapa mkasikilize, lakini muda wangu ni mchache na rekodi hii clip ya sasa hivi haraka haraka kuwasikilizisha na kuwaeleza hili swala. Nafikiri limeeleweka. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.